Hizi boda mara nyingi kuna magari, ghasia, fujo, na ndugu zetu hawa wanaendesha magari haya si wote, lakini kuna baadhi, kila kituo ana totos, kila kituo. Sasa hapo vipi tutaweza kujiepusha na maradhi? Ikifika stage maovu na machafu yakaenea baina ya watu mpaka yakawa yanafanywa wazi wazi, illa ibtulu bitawa'in, basi Allah atawaletea magonjwa ya tumbo wa al-awja'i allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw au kama jaa. Na Allah atawaletea maumivu mbalimbali, magonjwa ambayo hayajulikani, ambayo hayakuwepo zama zilizopita. Magonjwa yaliyopo leo katika nchi yetu mbalimbali, dunia yetu, sababu yake ni kuenea kwa maovu na machafu na kufanywa wazi wazi. Leo zinaa inapromotiwa. Nenda katika famasi zote, hauwezi kukosa kondomu. Tena wameendelea, siku hizi kuna ya kiume na ya kike. Unaweza kuuliza shehe, umejuaje? Mimi sina macho, naona famasi inaandikwa ya kike ya kiume. Upo shehe wangu? Zamani kulikuwa na mabango, siku hizi mabango haya kama yako. Kama unampenda utamlinda. Kwa nini msiseme kama unampenda usimguse mpaka baada ya ndoa? Utakumlinda eti na kumpenda ndio kutumia kondomu? Niliwahi kusema na naendelea kusema, viongozi wa nchi hii lazima waogope Mwenyezi Mungu. Kuachiwa watu, tatizo kubwa lilikuwepo mwanzoni, walisakwa, defenders zilikuwa zinatembea wanakamatwa. Siku hizi tena wameachwa. Lakini tutakutana na komando wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, tutamwambia bwana, wewe unamtanguliza Mungu mbele kila wakati. Hili linatuharibia nchi yetu, dhambi hata Biblia imekataza zinaa. Uongo? Amri kumi za alizopewa Musa akaambiwa nini? Usizini. Na sisi tuna rais mzuri. Kuna siku moja mimi nimemsikia anasema yeye ni mpenzi wa mziki, lakini siku hizi haangalii tena. Kwa nini? Akisema akifungua anakutana na watu wa kike wako uchi wanaocheza, mwanaume kavaa vizuri tu, mwanamke kavaa uchi. Mambo gani haya jamani? Hamuoni kama ni kheri kubwa rais wa nchi mwenyewe na uchi? Kwa vitu gani hasa vitakavyowapeleka watu motoni zaidi kuliko vitu vyote? Kasema ni vitu viwili. Akasema alfamu, mdomo, walfarju, na utupu. Na mdomo ndio sababu ya vitu vyote. Mlevi hawezi kulewa bila ya mdomo. Leta moja ya baridi, mdomo huo. Leta moto, mdomo huo. Mtu hawezi kuzini bila ya mdomo. Mtume anasema 90% watu watakwenda motoni kwa sababu ya ulimi na utupu. Na zama hizi ndugu zangu ni wachache mno, Allah kawahifadhi, wamevishinda vinyama hivi viwili, nyama hii na nyama ile. Chairman, mwenyekiti wa serikali za mtaa. Nimepata kumsikia shekhe wangu Sheikh Abdul Hamid ibn Abdul Aziz Kishk wa Misri, anasema amepata kuhadithiwa na kijana mmoja ambaye alipindukia katika zinaa kiasi ambacho yeye na vijana wenzake kitendo cha kufanya yeye na mwanamke chumbani ikawa haitoshi, wakawa wanamchukua mwanamke mmoja group wanamchezea. Inakuwa ni zamu ya huyo, alafu anaangaliwa anapopiga vitu, akitoka anafuata wa pili, akitoka anafuata tatu.
Anasema siku hiyo tulikuwa watu watano tulimuingilia mwanamke mmoja. Anasema mimi nikasema niacheni kwa wa mwisho. Wa kwanza kaingia kafanya yake katoka. Wa pili kaingia kafanya yake katoka. Wa tatu kaingia kafanya yake katoka. Wa nne kaingia kafanya yake katoka. Wa tano ni yeye alipo mkalia yule binti atakufanya yake, kumtazama usoni mdogo wake, baba mmoja mama mmoja. Man zana bi alfi dirhami fi baitihi yuzna bi ghairi dirhami, atakayezini kwa pesa nyumbani kwake kutaziniwa bure. Ukimwona mtu mama yake mzazi hajatulia, mama mdogo mcharuko, mdogo wake wa kike baada tena wazinifu, shekhe wakiona wakiwafumania dogo zao wanawapiga kwelikweli. Dar es Salaam kuna mtu aliye kuchukua pasi akaingiza kwenye umeme akaja akamchoma mapajani mdogo wake wa kike. Ana uchungu sana. Imam Shafi ndo akasema hivi, inna zina dainun, hakika zina ni deni. Fa in aqradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lani. Tena zina ni deni la ajabu, shekhe wangu, ni deni ambalo kukopa unakopa wewe, kulipa unalipiwa nyumbani. Ukimwona mtu mama hajatulia, anti shangazi hajatulia, mama mdogo hajatulia, dada yake hajatulia, pengine hata mkewe hajatulia, ujue hao wanalipa, kwa sababu wewe mwanaume unakopa sana, una madeni nyingi. Allah ni mkarimu sana. Laiti angetufanya kama alivyofanya nyumati zilizopita. Nyumati zilizopita, ndugu zangu, usiku mtu kazini, asubuhi akiamka anajua hapo hapo, pua tundu moja limeziba. Kila mtu anajiuliana huyo alifanya majanga, kiumo kinaondoka hapo hapo. Si hapa tungekuwa manyani na mangedera, tuna hata sura. Allah angeliendeleza hilo. Pengine hata mashehe wenyewe tungebadilika, sura zingekuwa za punda na za nguruwe. Lakini Mtume alipokuwa sema, ya Rabbi, na kuomba umati wangu usiwaadhibu kwa makosa. Watu wa Lut walikosea pale pale, wamegeuzwa mawe mawe kabisa, jiwe mpaka leo jabali. Siye dua ya Mtume, wape muda watubie. Allah akisema nitawapa muda, na wasipotubia wakafa na madhambi yao, nitakula nao sahani moja. Sasa akaniambia bwana Mwenyezi Mungu, hakuna kufanya ile ndio tukishika adabu hii. Nikasema basi angalau maneno yake akasema, maneno na nukuu niko ndani ya nyumba ya Allah, siongeze chumvi wala pilipili. Akasema angalau mtu anapozini yale manii yanayotoka yangetoka mabaruti,